5, 7, 8.
Wafalme wa Pili 7:8.
7, 8. Mwenye amepata anaweza tusomee.
Sawa, nimepata Wafalme wa Pili sura 7 na mstari wa ngapi?
Karibu sana. Ndio.
Wa 8.
Wa 7 na wa 8.
Okay, 7, 7, 8.
Ndio.
Okay. Jina la Yesu.
Amen.
Nakwenda kuanzia kwa 6. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
Mstari. Ndio. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 7 na wa ndio.
Wafalme wa Pili. Oh, sura ya 5 iko sura ya 7. Sorry. Okay, 5, 7. Haya, ninakwenda kusoma katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura 5 na mstari wake mdogo wa 7.
Ndio. 7 na wa 8.
Okay. Thank you. Kwa hiyo ya ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Ndio.
Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Yule mtu anakutakia vita. Sababu gani? Anakuambia kile hauwezi. Kuna mtu anaweza kukuomba kile hauwezi, anakuwa kama jaribu kwako. Kuna mara mtu anaweza kutaka kufanyisha kenyewe nguvu zako umefika mwisho. Lakini hapo ndio tutakuwa, maana ni changamoto kwa kila mtu kwamba una mpaka. Na ukifika kwa mpaka ule unasema hapa basi. Sayansi ina mpaka. Madakta, waganga wana mpaka. Amen.
Amen.
Watu wenye ujuzi na utaalamu wote wa dunia wana mpaka. Wakifikia mpaka wanajua hapa hatuvuki tena. Mwisho wakasema basi tujenge mamochwaries za kutia mawakufu, sababu hatutarudisha kifo. Haleluya. Soma nani?
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako?
Ndio. Elisha aliposikia sasa ya. Mbona umerarua mavazi?
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Ndio. Atajua ya kuwa. Amen. Tumshangilie Yesu.
Amen.
Yuko yule ambaye amebabaika. Kwa nini? Sababu amefika mwisho. Ni mfalme lakini ana mipaka. Ni rais wa nchi ana mipaka. Ni waziri mkuu wa Australia lakini ana mipaka. Kila mtu ana mpaka. Kila aliyezaliwa na mwanamke ana mpaka. Unasema hapa ninamaliza. Oh, mimi ndio mzazi, baba niliyowazaa wote mnakuwa watoto 90, 100, mimi ndio babu. Na wewe una mpaka babu. Amen. Mimi ndio daktari mkuu Marekani nzima inatumania state 50, nasema hapa mimi ndio.
Amen.
Na wewe una mpaka, hata wafanye matransfer. Wakifika kwa ule wa mwisho na anasema hii kesi hata natunzaka namaliza. Mumrudishe kwenye mmetoka. Na kuna wengine anagonjwa wanasema mumrudishe aende basi nyumbani akasubiri siku yake. Wako wale. Lakini yuko yule asiye na mpaka. Mahali kote wanaishi, watu wote wanaisha, wanamaliza, wanasema hapa sayansi inamaliza, teknolojia inamaliza, dini inamaliza, siasa inamaliza, sheria inamaliza. Yuko yule yeye yuko juu ya kila sayansi. Ninaanza sasa.
Amen.
Ni wangapi waliowekea mpaka hautazaa tena, unaona mimba ingine na mtoto anazaliwa? Ni wangapi waligonjwa wanasema hii njoo hakuna mwenye anaiponaka.
Amen.
Kama ni kansa, kama ni nini, wanakuambia basi hii ugonjwa ya mifupa hakuna mwenye tena. Kila tunakushauria tu uende nyumbani, ukuwe na kunywa, ukuwe na kula hiki, usubiri siku yako. Walisema sababu nao waliona hatutaweza tena. Madawa akapita mfamasi, famasi ikakataa, ikasema hii Dawa haikuwa. Na wako wengine wanawaandikia na dawa ya zaidi ya uwezo. Unasikia wanamtoboaka hii dawa ya gharama kiasi hiki, na ile dawa familia inafilisika na pesa zinawaisha, nyuma wanaanza muombea kufa. Ilifika mwisho. Mfalme huyu wa Suria huyu, wakati anaona iko kwake, anaona Naamani. Naamani anakuja anamwambia hivi, niko na kabinti ka Israeli, nikajakazi mnyumba. Kama ameambia mke wangu kwamba yuko mtu kwao anaweza kunisaidia, lakini mfalme, naomba uniandikie uwasiliane na mwenzako mfalme. Amen.
Amen.
Mfalme huyu wa Shamu anaandika barua iende kwa mfalme wa Israeli. Amen. Hii ni akili yetu. Nina pesa zangu nitatransfer tu kule, ile ikawa itaisha, ile tatizo litaisha. Lakini pesa zina mwisho. Wako watu wanajivuna sababu wako Ulaya, tumemaliza. Pesa zako zina mwisho. Wako wengine wakabarikiwa pesa kweli, anaanza kuona manamba ziko zinapanda mbenki, lakini zile pesa hazitakuokoa wakati wa shida. Unahitaji bado watu, unahitaji Mungu. Amen.
Amen.
Sasa mfalme akaona barua inatoka kwa mwenzake. Amen.
Amen.
Hii wakala inafika inasema hivi, Bwana nakutumia Naamani. Naamani ni mtu gani? Ni jemedari mkuu wa vita wa Suria, wa Shamu. Huyu ndiye nakutumia, ni mheshimiwa. Wako watu ni waheshimiwa, wako watu ni wa vyeo, wako watu ni wasomi, lakini ni wakoma. Ni msomi, ni daktari, lakini sasa unaenda ona ukoma wake yeye. Bora hata maskini mzima kuliko tajiri mwenye ukoma. Amen.
Amen.
Bora mimi wa chini nisiyekuwa na cheo ikiwa sina ukoma kuzidia mwenye cheo cha heshima na ukoma. Amen.
Amen.
Unaona watu wanapenda vyeo, vyeo wametoka, inabakia tu wachukue cheo nafasi ya Mungu. Ndio inabakia. Na usishangae kesho utasikia na mwingine anaanza mimi ninatoka hapa na siko tena archbishop na siko tena papa na kuwa Mungu. Na wengine kwa dini lao walisema hapa ni papa. Papa maana yake baba. Amen. Baba. Japo hili jina ni jina la Mungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 23:9, usimwite mtu chini ya jua baba ila baba aliye juu. Amen. Sasa wao kwa dini yao wakajiita baba. Papa. Amen. Hapo ndio tuko tunasema hata iwe cheo nayo ina mipaka. Papa aliyekuwa alikufa. Nikusema ile jina nalo haliokoi. Amen.
Amen.
Barua inafika. Inatoka huku inakuja kwa mfalme, anaangalia, ninakutumia tafadhali, nimekutumia Naamani. Naamani ni jemedari mkuu wa vita, amiri mkuu wa vita wa nchi, wa jeshi la nchi yetu, lakini ni mkoma. Wameniambia kule kwenu atapata msaada. Huku imeshindikana, imekuja huku. Mfalme aliposikia akasema, hapana, huyu bwana anataka vita, anataka vita, hakuna ingine. Ananiambia kile siwezi, nina cheo, mimi ni mfalme naye ni mfalme, hii ni vita, hakuna kingine, unataka tugusane kumwili. Amen.
Amen.
Mfalme akachukua nguo akapasua. Kwa nini alipasua? Alama ya kushindwa. Yawezekana na wewe umekuja leo maombi, leo umekuja kuomba, hata mchungaji hana jibu la maombi yako. Mungu iko. Na ndio maana mchungaji anakuonyesha njia ya kukusogeza na kwa ule Mungu kasaidiwe. Amen.
Amen.
Mungu iko. Mfalme aliporarua mavazi, anavua mavazi, habari zinaenda kwa Elisha. Habari, neno gani tunataka tuzungumzie kwa wakati huu? Nataka tuongee utashi wa Mungu ili upone. Mungu ukitaka ninaweza kupona. Amen.
Amen.
Upone nini? Kupona ukoma wa kiroho. Amen. Ndio neno ndogo tutajifunza, ukitaka nitapona.
Amen.
Yesu Ukitaka nitapona. Ni kusema nini? Huu ukoma ulikuwaka zamani, na wakati Yesu alizaliwa aliukuta. Amen.
Amen.
Sasa huu ukoma twende kutafuta kiroho, tunaona kwamba ni ugonjwa una siri ya kiroho kuzidi ya kimwili. Sababu ni ugonjwa ilikuwa inatembea pia na ukoo. Amen. Lakini tukienda kuangalia kama tutaona kuna siri. Huu ukoma Mungu alikuwa pia na siri yake. Maana Musa alipokuwa akizungumza na Mungu hapo mlima wa Horebu, wanazungumza na Mungu. Mungu alimwambia Musa, Musa, kama haujaelewa unaongea na nani, chukua mkono wako uweke kwenye mapafa yako hapa. Musa akaweka mkono. Nataka niongelee ukoma. Amen.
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 Musa akaweka mkono. Mungu akamwambia toa mkono Musa. Alipoutoa mkono unajaa nini? Ukoma. Mkono kawa mweupe kama theluji. Iko naongea na Mungu, wanakaa na Mungu. Niseme hii ugonjwa inawezekana ina siri ya kiroho. Hii ukoma inawezekana inaweza kuwa kifungo cha kiroho. Hii ukoma inaweza onyesha pia kitu ambacho wewe hauwezi kujiondolea pasipo Mungu. Amen. Mungu akamuonyesha uwezo. Mungu anamuonyesha kwamba ni mimi ninaweza kukupiga na ukoma, na tena mimi ndimi dawa ya ukoma. Amen. Haleluya. Ni kusema huu ugonjwa ni ugonjwa uliotisha, na Mungu alionyesha kwamba hakuna ugonjwa iko juu yake inayomzidi. Kama mimi Mungu ninakuonyesha kama Musa, ukoma huu unaukamata na kwa dakika moja ukiwa na mimi unakutoka. Amen. Jua kwamba mimi ndimi Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Amen.
Amen.
Musa akatoa mkono. Niko nakuwa mkoma kama mchezo. Mara hiyo hali inabadilika. Mungu akamwambia rudisha. Akarudisha mkono. Jitazame, amepona. Tumshangilie Yesu.
Amen.
Amepona. Kama Mungu angemwambia okay, uende na huo ukoma, si angeenda laumu. Mara na nyinyi nikutanana navyo. Nilienda chunga kondoo za baba yangu mkwe. Yenyewe nimekutana nayo kule. Niliwaza natia ukaramusi na msogelee na sogelea wenyewe hawasogelea yake. Lakini alisogelea msaada.
Amen.
Ukoma inarudia. Tuseme kidogo kuhusu watumishi wa Mungu. Usicheze na mtumishi wa Mungu. Ule mtumishi wa Mungu anakeri laana na baraka. Amen.
Amen.
Tuwalee kwa kuwafurahisha, hapana kwa kuwaumiza. Tuwaheshimu. Hatutawaabudu lakini tuwape heshima zao. Musa wengi unautoa mule na urudishe mule. Amen. Utabariki, lakini atakuinukia utamlaani pia. Akaenda. Amen.
Amen.
Siri ya ukoma. Ule ule ukoma tena. Chukue kama kafundisho kidogo kabla tuombe. Miriamu na kaka yake Aruni wanamsema Musa kwa kuwa ameoa mwanamke mgeni, mwanamke alikuwa na mwanamke Mumidiani, anachukua na mwanamke mwingine Mkushi jangwani. Miriamu anasema hapana, si ndio dada, yeye ndio mkubwa. Anasema hapana, haiko wetu ndio Mungu anaweza tumikisha. Anachukua tena mwanamke mgeni na alitukataza, sheria yetu inakataa sio mwanamke mgeni. Anachukua mwanamke mgeni. Mungu haiko tu Musa. Mungu akahuzunika. Mungu anamwambia walikusema vibaya, waite waingie ndani. Amen.
Amen.
Sa Mungu anawaita, kwa nini mnaweza kumteta mtumishi wangu?
Mm.
Pale pale Miriamu ukoma. Dada mwe alimtoshaga kumaji. Hakusema Mungu hakusema huyu ni grand sere mumwache tu. Mungu hana mtani. Amen.
Amen.
Miriamu ukoma. Musa analilia Mungu, Baba, nakusihi tu umrehemu dada yangu. Nimrehemu dada yako lakini alikosa. Ninasamehe lakini aende siku 7 nje ya kambi. Maana hata mtu baba akimtemea, mila ya Kiyahudi ilikuwa kwamba ule mtu aende apite kwa kipindi cha utakaso. Naye nje ya kambi asafishwe kwanza, kisha siku 7 atarudi akawe mpya. Ukoma ule tena. Amen. Ni kusema katika kinywa cha Mungu mna huu uwezo wa kuponya na wa kuua. Amen.
Amen.
Twende sasa kwa huu ukoma. Sasa huko huu ukoma mwingine ulikuwa kama ni laana, ni kifungo. Na wako watu wanatembea na hiki kifungo. Utamwona lakini ni mfungwa, akili yake na ukoma. Jamaa lao wana ukoma wao. Wako watu wengi kama huu ukoma nao, wewe utamuona tu lakini ana hitilafu. Yesu atusamehe sana. Naamani ingawaje ni jemedari mkuu, amiri mkuu wa jeshi la nchi yenye nguvu, lakini ni mkoma. Cheo hakiondoe ukoma, watumishi. Amen. Ana cheo, ni amiri mkuu, chef d'état major, mais il est lépreux. Ndio tegemeo la nchi. Na alikuwa amepata kibali mbele ya bwana wake. Anapigana anapigana, lakini sasa anajiangalia yeye ni mkoma. Watu wanamkimbia yake ingawaje cheo. Watu wanamkimbia yake ingawaje elimu. Watu wanamkimbia ingawaje miaka. Watu wanamkimbia ingawaje pesa. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Wanatafuta nani atamponya nchi nzima, hawana. Kule Samaria kungali bado mtumishi. Sasa wanamtumia mfalme wakala, wanaona barua, anaangalia ni vita wananitakia, nifanye nini? Elisha akasikia. Anasikia. Biblia haisemi kama walimtumia mjumbe. Alisikia kilichofanyika katika ufalme. Hapo ikuluni kunafanyika kitu, mfalme amezaraulika. Amevua mavazi. Amevua mavazi kwa kuwa eti kuna kuja amiri mkuu wa jeshi lakini mwenye ukoma. Tuombe Mungu atuondolee ukoma katika jamaa zetu. Ukoma wa chuki utoke kwa jina la Yesu. Ukoma wa magonjwa utoke kwa jina la Yesu. Ukoma wa kifo cha kabla ya wakati wa Mungu utoke kwa jina la Yesu. Ni jamaa nzuri lakini wana ukoma wao. Wanaweza kuwa hata wahudumu lakini wana ukoma. Wanaweza kuwa ni wapole lakini wana ukoma. Wanaweza kuwa wanasema kwa lugha, ananena kwa lugha lakini ni mkoma. Na dunia leo wana ukoma inatesa watu wengi. Hatujui tutia asilimia ngapi kwa ngapi. Ukoma inatawala, ninafunga watu wengi. Utaingia maofisini mna ukoma wa rushwa. Nchi tajiri, lakini kwa kuwa ukoma wa rushwa ndio inawafunga wote, wanakufa na njaa ya umaskini. Koma. Amen. Taarifa ikafika, nabii anasikia habari. Nikukumbushe kwamba manabii sio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye amekomalia katika hizi makanisa zetu za Kipentekoste, tunaheshimu nabii. Haiko kila mtu njoo nabii. Kanisa nzima haliwezi kuwa manabii. Kila mtu tuseme kwa lugha tutabiri. Mtatabiri yale ambayo hamkuambiwa. Inawezekana humu mna nabii mmoja tu. Na kama hamuna, inawezekana ndani ya mchungaji mna unabii lakini hamuutambue, anawatabiri kupitia neno. Amen. Humu hatuseme kwa lugha, acha tujikaze. Biblia inatosha, mule ndani mna unabii wenu. Amen.
Amen.
Sasa mnakasirika.
Amen.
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 Sawa. Sasa nabii anasikia taarifa. Nini ilifanyika? Mzee, kumefanyika nini kule? Je, unasahau kama tuna Mungu? Ni wangapi wanaweza kukuhimiza kwamba bado Mungu iko ingawaje umeshindwa? Ni wachache. Na kuna wengine kwao Mungu ni spare. Spare kabisa. Wakati wa raha ni Mungu, akipitia shida hapana, nitakutumia pesa mwende mniulizie kule juu. Wangapi wako wanapanda milima wako natafuta eti Mungu alishindwa Australia, mwende muulize Lemera. Wangapi? Wangapi? Tunamwaibisha Mungu tunayemtegemea. Tunafanya haya. Kama yule Mungu haiko, tubakie kwetu. Tubakie nyumbani, tusiende maombi. Kama tunamuomba Mungu wakati wa raha, wakati wa shida, tunakimbilia milima kutafuta misaada. Amen. Mungu alimpiga mfalme mwana wa Ahabu, anaenda Mungu anamuuliza, je, katika Israeli hakuna tena Mungu? Hakuna. Amen. Elisha akasema, bwana, hapashi rarua mavazi. Yuko Mungu. Mniletee Mungu. Ili wajue kwamba bado katika Israeli mna nabii. Na sio Nibadilishe hicho Kiswahili, bado katika Israeli mna Mungu. Maana mahali palipo nabii wa kweli pana uwepo, presence of the Holy Ghost.
Mm.
Kwenye kungali nabii kuna Mungu. Kwenye nabii haiko tena, kinywa cha Mungu kimezimika, amejinyamazia kimya, mnafanya yenu ya experience, routine, you know. Usishangae mtu ni pastor pendant 50 anatumika, lakini anaanza tumika by experience, not by the Holy Ghost.
Mm.
Lakini na sisi vipofu tuko nyuma yake tu, malgré experience. Miaka hailete wokovu. Anaweza kuwa ni wa miaka mingi lakini ni mkoma. Sasa mwenye ukoma anaongoza watu wazima, nyuma ni nini itafika? Wote wanakuwa wenye ukoma, sababu atakuwa na waambukizi. Naamani anaenda kuvita, anapigana, anapigana, mwatamsogelea ukigusa tu arme ya Naamani naona kamatika. Ukienda umpongeze Naamani, leo tulishinda, naona beba. Japo mkoma anakosa wewe mkarantini.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Nataka niongelee neno, ukitaka nitapona. Amen. Kutaka kwa nabii. Sababu amesikia aibu ya Israeli ileta uponyaji. Hakuna cha alifanya. Akasema aende Yordani atapata usaidizi.
Mm.
Tusomee ile verse.
Okay, tunaenda kwenye Mathayo 8.
Mathayo. Mathayo 8:3. Aha.
Okay, tunakwenda kwenye Mathayo 8:3.
Ndiyo.
Okay, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Anza 1 hadi 3 baba.
Haya, Mathayo sura 9 8, okay.
8.
Okay, Mathayo sura 8 na mstari wa kwanza hadi 3 inasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata.
Ndiyo. Yes.
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Yo. Aha. Bwana. Hallelujah.
Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika.
Amen.
Na mara ukoma wake ukatakasika. Amen.
Tushangilie.
Amen.
Walitafuta dawa wakati wa Agano la Kale, ilikosekana. Ilibidi warekuriri kwa Mungu wa Israeli tu tu, yani ameweza maliza ukoma. Ingawaje huyu mtu ana cheo, alishindwa kujisaidia na nchi nzima ilimkana. Wako watu wako wanapitia circumstances ngumu, hard situation, hawasaidiwi. Na wandugu inakuwa kama hawakuone tu, hali moja hivi tu, iko wanateseka lakini hawakuoni, au hawana jinsi ya kukusaidia, lakini bado yuko Mungu.
Mm.
Amen.
Amen.
Elisha akaomba, bring me that case. I need that situation because it is for the glory of the Almighty.
Mm.
Amen.
Amen.
Naamani alipona hakupona?
Alipona bila shaka.
Biblia inasema alipojichovya mara ya sita mateso ikawa kama zaidi, ndio imechubuka. Amen.
Amen.
Akauliza hivi, je, kwetu hakuna tena mito? Amen. Je, kwetu hakuna tena mito? Wewe ujue kwamba hapa huko Mungu ana lengo wewe kuwa hapa. Nisivuke hilo jambo kwa kuendelea. Inabidi nigusie. Mungu amekutosha kule uje utunzwe hapa. Mito ziko kule, lakini mto wa hapa ni wa utukufu wa Mungu.
Amen.
Mto wa hapa ni wewe uishi mabadiliko. Haiko kwamba uje ule pesa za ile unaita nini? Haitoshi. Wangapi walianza siku na washaka ziko? Wangapi? Wangapi wako nakuja kula zile pesa lakini maisha yanawavuruga? Wangapi? Mungu anakuleta huku upone ukoma. Ukoma wa kiburi, ukoma wa uchoyo, ukoma wa ulevi, ukoma wa uzinzi, ikutoke, ugundue siri, uone wazi, msifu Mungu na wengine wamtambue Mungu wa kweli aliyekuleta hapa.
Amen.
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 Sababu yote iko kwetu, makaburi ziko kule, mahospitali ziko kule, chakula ziko, mashamba wanavuna. Amen.
Amen.
Lakini kama umekuja hapa, itika upitie kipindi cha ukamilifu cha saba, ubadilike. Amen. Ya mara ya saba walimsihi.
Amen.
Kwa mwisho ndiko kuna uchungu. Yawezekana jaribu lako linaenda kuishi.
Inawezekana hali mnapitia inaenda kufika mwisho, mpendwa. Vumilia, kubali tena uvunjike na neno. Wakamsihi, Bwana, kwa huruma zako tu kubali, hata kama hautapona, lakini hii ya mwisho aliyoisema ya ukamilifu uitimize. Naamani basi juu tu mnasema. Daudi akasema kuna kwa ajili ya jina lako kuna mambo mengine unaweza kusamehe, haiko juu uko mdhaifu. Samehe kwa ajili ya jina la Yesu, haiko juu nataka. Samehe, haleluya. Samehe tu. Yo, Mungu tusamehe. Samehe kwa ajili ya Yesu. Badilika kwa ajili ya Yesu. Acha wakuite mdhaifu, badilika kwa ajili ya Yesu. Haiko juu uko mdhaifu, haiko juu hausoma. Badilika. Ninaitika hili jambo juu tu ya Yesu. Wangapi wanabakia ndoa za kuwasumbua juu ya Yesu? Anabakia tu, haiko ya raha, lakini kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Daudi alisema umenibariki because of your name, for your name's sake. Amen. Kwa ajili ya jina lako. Amen. Alipotoka, Biblia inasema mwili ukawa kama wa mwili kama wa mtoto. Mwili ukawa kama wa mtoto.
Amen.
Unaona mtoto, kila mtu anapenda kaguse ngozi ya mtoto. Ni kalaini laini. Naamani mkoma akawa kama mtoto, sababu Mungu wa Israeli amemgusa.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yesu naye wanamletea huyu mwenye ukoma, na njoo enda maliza. Mwenye ukoma hawakumletea Yesu, lakini Yesu alikuwa anateremka. Amen.
Amen.
Umati mwingi unamfuata Yesu. Watu wengi wako nyuma ya Yesu, lakini sio wote wanahitaji moja. Amen. Kuna wenyewe wanamfuata Yesu sababu ya mikate. Kuna wenyewe wanamfuata Yesu juu naye apate cheo na mupe kiti ya waheshimiwa. Kuna wenyewe wanamfuata Yesu sababu yuko tu na shida, utamuona tuko hapa tunakuja kuomba, iko na kahitaji kake. Kakijibiwa na ikaa kunyumba. Yesu anawajua wale. Amen. Lakini kuna wenyewe wanampenda Yesu kwa moyo. Kama hajaomba anasikia na kiu. Mungu, mbona tangu asubuhi sijazungumza na wewe? Wenzetu wanasali mara 5 kwa siku. Walishaka jiumbia hiyo kiu. Wewe una kiu gani? Unasali mara ngapi? Hata kusema oh, naingia mgari kaka kaka kaka. Eh? Awambie kwanza Mungu mbele ufanye kaka kaka kaka, funguo iliye ndani ya gari, shirikisha kwanza Mungu akuepushe na pepo ya mauti, pepo ya ajali. Mwambie Yesu, ninaondoka, mkono wako itembee na mimi. Uondoke wewe. Amen.
Amen.
Akaja. Hakuna kitu nitafanya hapa. Mimi ni mwenye ukoma. Nikingoja watu wote wanizunguke sitamuona. Wanamfuata umati. Akajitahidi, sali muona njoo huyu. Amen. Njoo huyu. Mwanaume kama mwanamke alisema mwana mwenye ukoma, walimuita tu mwenye ukoma, akaanguka kifudifudi mbele ya Yesu na kusema ukitaka ninaweza kupona.
Mm.
Njoo kichwa cha ujumbe wetu. Yesu ukitaka, hii hali tunapitia mjamaa letu inaweza ishi. Ukitaka Yesu, hii umaskini inaweza nitoka. Ukitaka Yesu, huu ugonjwa mganga ameshindwa nayo, nitapona. Amen.
Amen.
Ukitaka Yesu, nitapata kile ninahitaji. Ukitaka Yesu, watoto wangu watatembea kufuatana na mapenzi yako. Ukitaka Yesu, watoto wangu naona kama wanazorota, watabadilika na watakusikia.
Mm.
Amen.
Ukitaka. Amen. Ni watu wangapi wanatembea na kumsihi Yesu na afanye mapenzi yake? Amen.
Amen.
Huyu mtu alijua siri kwamba katika kutaka kwa Mungu mna uponyaji wake. Amen.
Amen.
Yako maneno mawili. Na hayo maneno yawezekana itakuwa challenge for you and I. Hii challenge ni nini? Want and can. Amen. Shalom. Shalom.
Shalom.
Amen. Naomba mtu mmoja anijibu hii maverbs, hii matendo mawili siwezi kutofautisha. Moja inamaanisha nini? I want. If you want, you can.
Kama
Unaweza.
If you want, you can. Na mimi nasema for real, if you want you can. We mtu, if you want you can. Amen.
Amen.
Ukitaka unaweza. We utie compliment unataka, kisha kutoka hapo uende na neno tu, if you want you can. Kuna vitu viliharibika maisha yako. If you want you can restore it in Jesus name.
Amen.
Kuna vitu unataka kufanya, lakini kuna vitu unahitaji. You can need, but if you don't want, you can't.
Ndio.
Amen. Huyu mtu alijua hii siri mbili. Hii matendo mawili akajua kama ni ya Yesu. Eh? Pana nia, pana njia.
Anajua.
Yesu, tuombe kwanza nia ya Yesu. Tunakuja, unajua maana tunakuja kuomba. Kitabu cha Marko ndio napasema vizuri. Kama ni Marko I think 4:1 pale wanasema akasihi Yesu. Akasihi, akasema kwa maneno ya kusihi. Ile kusihi inamaanisha uattract good intention ya mtu. Amen. Wako watu wana uwezo lakini kwa sababu hawataki. Amen. Unaweza kuona unaikala mazingira machafu, kama hautaki uyatengeneze yatajisafisha.
Hapana.
Hata mwili wako una uwezo wa kujisafisha, una uwezo wa kukoga, lakini kama hautaki hautakoga. Ujikogesha wewe peke. Mpaka kwanza utake njoo uamue kwenda kuoga. Amen. Au wanyoko katika giza, inabidi tuwaombee Mungu awape ile neema ya kutaka, aone kwamba yale maisha inamchosha abadilike.
Amen.
Amen. Mungu ameweka ndani ya kila binadamu kutaka.
Mm.
Na ndio maana huyu mtu alimsihi Yesu apendezwe. Ni Kiswahili kizuri. Upendezwe Mungu, maana ule uwezo unao. Amen. Please, please, because you can. Amen. Neno letu la saa hizi kabla tumsihi Mungu, ninapenda nikwambie hivi. Huu mwenye ukoma alimwambia Yesu akitaka atamponya. Amen. Na wewe katika kuomba kwako umwambie Mungu, ukipenda Yesu, wewe ndio unajua kinachokutesa. If you want Jesus, my life will be restored today. If you want Jesus, I will get healed today. If you want Jesus, I will receive what I need from you. If you want. Amen. Kitu tufanye kama wana wa Mungu waenda mbingu. Tuende na kitabu cha Warumi 12:2. Amen.
Amen.
Hapo wametuambia tujikaze kusonde, kutafakari yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwako leo ni nini? Jinsi uko, njoo basi. Kama hautembei mapenzi ya Mungu, utakuwa tuko na gagaa, unaenda unazunguka, hakuna mabadiliko. Kumbe kinachokushinda ni nini? Haufanyi mapenzi ya Mungu. Kuna mara tunajidai mimi ninafanya hiki, ninatenda hiki. Kama haiko mapenzi ya Mungu utachokea bure. Amen.
Mm.
Tembea na mapenzi ya Mungu. Huyu ndugu alijua siri, Mungu mapenzi yako yafanyike kwa kuwa una uwezo wa kuniponya. Amen. Tumsihi Mungu. Ukoma inayokutesa wewe ndio unaijua. Ukoma wa jamaa lenu wewe ndio unaujua. Yawezekana ni kifungo inawatesa. Yawezekana ni kifungo inatesa afya yako, inatesa watoto wako, inatesa uchumi wako, inatesa mipango yako. Wewe msihi Mungu, Mungu, nilikuja kuomba leo. Ule mwenye ukoma alikwambia ukitaka maisha yako ibadilike. Na mimi leo Yesu ninakusihi unikumbuke. Amen.
Amen.
Tumwambie Mungu. Kila mtu ainamishe kichwa, upate muda mdogo tu wa kumsihi Mungu apendezwe. Haleluya. Tuinamishe vichwa vyetu tumwambie Mungu. Mungu tukumbuke, ufanye mapenzi yako maisha yetu.
Mm.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Tuimbe, niseme nini Yule mwenye ukoma alikuwahi akawaja kukusihi, ni mkoma, hakungoja watu wamzunguke au wamfukuze. Biblia inasema kisha Yesu kumponya akamwambia asiambie mtu. Ni kwamba alimuwahi Yesu, wengine hawajasogelea, maana Yesu alimtakasa hapo hapo na watu hawakujua. Akamwambia ibaki siri, ingawa yule mtu alienda itangaza, lakini ilikuwa ni siri yake na Yesu. Na una siri yako na Yesu leo. Yesu anataka akuguse, akuponye. Mwenyewe alikuwa wanakimbia, Yesu anamgusa. Mwenyewe alikuwa amedharauliwa, Yesu alipomgusa aliingilia katikati ya watu na kuanza mtangaza Yesu. Ninakutakia na wewe mwinjilisti wa jamaa lako kisha kuguswa na Yesu. Karibu kwa maombi, mwambie Mungu, ukitaka Yesu hii hali inaweza kubadilika. Ukitaka Yesu, ukitaka Yesu, if you want you can. Karibu kwa maombi, umwambie Mungu, pana nia pana njia, na mimi najua nia yako ndio ninataka, maana uwezo wewe unao. Naomba Mungu akubadilishe, na mimi najiombea Mungu anibadilishe, Mungu aniponye na ukoma, Mungu anigeuze. Mungu aliyemponya Naamani, ingawaje cheo chake alikuwa mwenye kuteseka, lakini ilipofika saa ya Mungu kubadilika, Mungu alimkumbuka, mwili ukawa kama mtoto. Israeli nzima walikosa jibu, Suria walikosa jibu, lakini kwa Mungu wa Elisha kulikuwa msaada. Na mimi nakutakia ufikie saa yako ya ukamilifu kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke, akutakase, Mungu akuoshe. Yesu akasema ninataka takasika. Yesu anataka maisha yako ibadilike. Yesu anataka umpe utukufu. Yesu anataka upate ushuhuda. Leo ndio ushuhuda wako. Yesu anataka leo utakasike. Wewe umwambie Yesu ukitaka, na kuhakikishia kwamba Yesu anataka ubadilike. Yesu anataka uinuliwe. Yesu anataka upone. Yesu anataka uwe mzima. Hiyo hali ya mateso haiko ndio mapenzi ya Mungu. Maana Mungu hatukuke makaburi, Mungu hatukuke kwa hali za ugonjwa. Mungu anatukuka wakati anakukumbuka. Yesu akasema inuka, ninataka pokea kupona, na kaenda natangaza Injili. Ninataka wewe uwe mwinjilisti wa ushuhuda, evangeliste du témoignage, evangeliste de la gloire. Kwa jina la Yesu pokea kile ambacho kikuleta. Ulikuja mbele za Yesu, inawezekana leo ulikuwa na hitaji. Hii ndiyo fursa, mwambie Mungu, ukitaka nitapona, ukitaka nitabarikiwa, ukitaka nitafanikiwa, ukitaka nitajenga, ukitaka nitafaulu, ukitaka nitashinda, ukitaka, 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 ukitaka.
Kuanzia leo Yesu, ukitaka kuanzia leo nafungua hii acha kunisumbua, fungua hii, acha kunisumbua. Tabia mbaya acha.
Katika yote tujumlishe, tutafakari yaliyo mapenzi ya Mungu, yaliyo mema ndiyo tufanye, na sisi tumwambie Mungu.